MFAHAMU:THOMAS Sankara, the Che Guevara wa Afrika, aliyenyang'anywa kigoda kwa risasi ya kisasi. Mimi naitwa jimmygodfrey. Karibu sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Jina lake kamili anaitwa Thomas Isidore Noel Sankara, kiongozi kijana aliyependwa na raia wake pasipokuwa na mfano. Akaweza kusalitiwa na rafiki yake mpendwa sana ambaye alikuwa ni rafiki yake wa muda mrefu sana. Alijulikana pia kama the Che Guevara wa Afrika, na hii ni kutokana na harakati zake za kuwapambania wanyonge wa taifa lake tukufu lililokuwa linafahamika kama Burkina Faso, ambapo hapo awali liliitwa Upper Volta. Alizaliwa mwaka 1949 katika familia ya watoto 10, na huku yeye akiwa ni mtoto wa tatu katika familia yao. Wazazi wake walitamani sana Sankara awe padri wa kanisa Katoliki na kufuata falsafa za Mtakatifu Thomas wa Aquino. Lakini Thomas Sankara alipenda sana walichokipenda rafiki zake, na rafiki zake wengi wa rika yake walikuwa ni wanamgambo ambao walitumwa sehemu mbalimbali na serikali iliyokuwa chini ya rais aliyekuwa anafahamika kama Saye Zerbo. Basi na yeye alifanya uamuzi mgumu wa kuongoza miguu yake katika kambi ya jeshi na baadaye kuwa mwanajeshi rasmi aliyevaa gwanda. Wazazi hawakuwa na namna, walimwacha mtoto wao mwenye misimamo migumu sana, ambapo alitamani kufuata ndoto zake. Wazazi wakasema, haya Sankara, fuata ndoto zako. Sankara alianza masomo yake katika chuo cha kijeshi mwaka 1966 akiwa kijana mdogo sana wa miaka 19. Mwaka mmoja baadaye alitumwa kumalizia masomo yake huko nchini Madagascar, taifa ambalo lilikuwa chini ya Rais Philibert Tsiranana. Sankara akiwa jeshini alikuwa akipokea mafunzo kemkem, na mwaka 1971 hadi mwaka 1972 alishuhudia wananchi wa taifa hilo wakifanya shinikizo la kuondoa serikali ya Rais Philibert, na kweli nguvu ya umma ya raia wa Madagascar waliweza kumwondoa kiongozi wao. Alitizama sana na kwa umakini mkubwa mno namna raia wa Madagascar walivyoweza kuiondoa serikali ya kidhalimu madarakani. Alijiona kama ni mtu aliyebeba maono makubwa sana ya kuwasaidia raia wenzake wa Upper Volta kuweza kuondoa mizozo ya mipaka na taifa jirani la Mali. Kwa kweli alijibebea umaarufu mkubwa sana mwaka 1974 baada ya kushinda vita nzito na kuweza kurejesha mpaka wa taifa lake. Taifa zima waliweza kumfahamu huyo mwanajeshi shupavu, mzalendo wa kweli na mtetezi wa wanyonge ambaye ndiye Thomas Sankara. Naye akaanza kuvutiwa sana na siasa, akawa anawasoma sana wakina Karl Marx na falsafa za Vladimir Lenin ambaye alikuwa ni baba wa muungano wa mataifa ya kisoshalisti. Kijana huyu ambaye alikuwa ni mdogo sana, kijana ambaye alikuwa na miaka 32 tu, akaanza kupata vyeo vikubwa sana katika serikali. Cheo chake cha kwanza kilikuwa ni cheo cha katibu mkuu kiongozi, na siku aliyokuwa anaenda kuongoza kikao cha mawaziri, jamaa huyu aliingia ikulu na baskeri. Viongozi wenzake walimuona bwana mdogo ni mshamba sana, anatokea huko Mbozi ndani ndani, sijui Songwe ndani ndani, anatuaibisha sisi mabig man, lakini yeye wala hakuweza kujali. April ya tarehe 21 ya mwaka 1982 aliamua kujiuzuru nafasi yake kama katibu baada ya kuona namna serikali inavyoendesha nchi kwa kunufaisha matumbo ya viongozi na wala sio taifa tena, ambapo sera za kilimo na utekelezaji wake zilikuwa zimeweza kudorora sana, ajira ikiwa sio kipaumbele kikuu. Lakini Novemba 7 ya mwaka 1982 yakafanyika mapinduzi yaliyomweka mtu mzima madarakani Jean Baptiste, na Januari 17 mwaka 1983 Sankara akaweza kula shavu kama waziri mkuu wa taifa hilo. Sema sasa aliweza kuzidisha mapenzi na raia wake, kitu ambacho bosi wake akaamua kumwachisha kazi baada ya kudumu kazini kwa miezi 5 tu. La haula! Siku hiyo hiyo Sankara aliamuliwa kuwekwa kifungo cha ndani ya nyumba yake mwenyewe, na ilikuwa ni hatari sana. Sankara hakuna kutoka nje, utabaki ndani humo humo, utakula jeuli yako. Lakini mwaka huo huo soiba wake kipenzi sana waliofundika wote katika jeshi la Upper Volta Blaise aliandaa mapinduzi ambayo yalifanikiwa kwa 100% na kumfanya kijana wa miaka 33 Sankara kuwa rais wa taifa hilo. Na hapo mtihani wa kutimiza yale ambayo yalikuwa hayaoni yaliweza kuanza rasmi. Aliweza kubadilisha jina la taifa lake kutoka Upper Volta na kuwa Burkina Faso, na huo ndio ukawa mwanzo wa kuanza kutumika jina la Burkina Faso, akimaanisha nchi ya watu. Alihamasisha sana kilimo mpaka taifa lake likawa linaongoza kuwa na chakula kingi Afrika Magharibi. Aliweza kuwatia nguvuni vibaka wote wa kisiasa. Mathalan, alitengeneza ajira mpya kwa vijana wasomi na wasio wasomi. Hakuweza kubagua kabisa Sankara. Aliweza kuanza mapema mipango endelevu kama ya UN, Hasa ya usawa wa kijinsia, na katika serikali yake wanawake ama kibwena walipata nafasi kubwa sana ya uongozi katika serikali yake. Ushupavu wake uliokasirisha sana wengi na kupelekea wengine kuuza vipande vya sarafu kwa Mayuda ili wammalize. Aliyemweka kwenye kiti ndiye aliyemtoa kwenye kigoda kwa zawadi ya kifo Oktoba 15 mwaka 1987. Kundi la wanajeshi 12 likiongozwa na saiba wake kipenzi Blaise Compaore ndio waliweza kuhusika kutoa uhai wake. Wananchi wa Burkina Faso walisaga meno kwa miaka 27 chini ya Rais Compaore mpaka pale walipomuondoa kwa maandamano mwaka 2014. Ndoto ya Thomas Isidore Noel Sankara iliwaachia mang'amng'amu watesi wake. Raia wote walibaki wakisononeka na kuenzi maisha ya kiongozi aliyowapenda wao na maendeleo bila kubagua. Shukrani sana. Huyo ndiye Noel Sankara. Mimi jina langu naitwa jimmygodfrey. Karibu sana kila siku kufuatilia makala zetu ili kuwa mtu wa kwanza kuungana nasi kila siku kufahamu makala zetu mbalimbali ambazo kila siku tutakuwa tunakuwekea. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Na huyo ndiye Che Guevara wa Afrika.